Kwa standing aliyoko nayo sasa hivi, nadhani Yanga bado ana bargaining power kubwa kuliko yeye. Of course kikubwa ambacho kinaweza kikawatonesha kidonda Yanga ni ile thought kwamba huyu mtu anaweza kwenda upande wa pili, lakini hiyo ni maisha ya kawaida.
Ndio. Simba.
Walivumilia kwenda Haruna Niyonzima,
Mbona Chama akaenda Yanga na maisha yanaendelea?
unajua Chama leo. Kwa hiyo yani kwangu mimi sioni kama kunaweza kukawa na ishu kubwa sana kwamba eti wana Yanga wakimuona tu kwamba Pacome amesajiliwa Simba.
Sasa kwa jinsi ambavyo Yanga ipo sasa hivi, naona pia kuna wakati ambao Pacome anaanzia nje au anaanza kwenye kikosi.
That's the point I'm saying. Yani sio mchezaji ambaye ameonyesha thamani ambayo unaweza kusema kwamba bana, bila huyu sisi. Of course alicheza vizuri sana msimu uliopita, especially kwenye CAF Champions League, kwenye key matches, kwa bao la kusawazisha dhidi ya Al Ahly.
CAF Champions.
Na ndio bao pekee ambalo Al Ahly walifungwa msimu uliopita.
Yes, yeye ndio alikuwa top scorer. You know what I'm saying? Lakini bado havitoshi kwangu mimi. Magoli 20 ya Aziz Ki kwenye ligi yalikuwa na thamani kubwa ya kumfanya ademand anachokitaka. Kwa mfano Pacome angekuwa na msimu kama msimu bora wa Chama aliyokuwa nao Simba au Jose Luis Miquissone msimu ule, mtu unafunga double figures, una assist double figures, kweli angeweza kuwa amefanya vya kutosha kudemand kile ambacho anakitaka na Yanga ikamsikiliza, lakini as things stand, mimi bado naamini nguvu ya kubargain inapaswa kuwa kwa Yanga.
Mi labda kwanza ni msikilize Glory, shabiki wa Shabiki wa Simba Glory atuambie maybe, afu mimi nitakuja kuzungumza kitu na Evans.
Yeah, mimi nataka niende kwa Glory hapa. Mimi hapo sasa kwa Glory atuambie hizi tetesi zinazohusiana na kwamba Pacome wanamtaka Simba. Unaiona nafasi ya Pacome kwenye klabu ya Simba?
Okay, kwenye mi ni shabiki wa Simba kindakindaki.
Ndio.
So Pacome, kusema Pacome aje Simba, sidhani sana kama kuna hiyo chance ya kwake kwenda Simba, lakini kama tukimpata haitokuwa vibaya sana.
Okay, haitakuwa vibaya.
Yeah. Ehe, lakini unajua yani ile tu kwamba mchezaji katoka Yanga kaenda Simba, you know that reactions na nini na nini. Kwa hiyo hana
Kuna wakati hata kama hana impact yoyote, lakini ile kukomoana.
ile kukomoana kusema kwamba huyu tumemtoa kule amekuja huku, so that's it.
Okay, ehe, na Hans.
Mi kuna kitu nataka nizungumze.
Ndio.
Unajua Yanga walipo sacrifice kumbakisha Stephane Aziz Ki ilionekana ni faida, na ni kweli ilikuwa ni faida kwa sababu walihitaji kumbakisha mchezaji wao bora, lakini katika upande wa pili ilikuwa na madhara yake. Unajua madhara ni yapi?
Madhara ni yapi?
Ilikuwa inakwenda kupandisha bill ya mishahara kwa wachezaji, kwa sababu unajua wachezaji wanaambizana.
kwa wachezaji wengine? Okay.
Yaani kiukweli ukisaini mkataba, mikataba mingi na kudimandi wewe kutotoa siri, wanakuambia mkataba ni siri ya mwajiri na mwajiriwa, right?
Ndio.
Lakini kimsingi wachezaji wanaambizana. Pacome ni Ivorian. Stephane Aziz Ki ni Ivorian ambaye ana damu ya Burkina Faso.
Kule Burkina Faso kama amelowea tu, lakini hata kuishi na kukulia na kuzaliwa amezaliwa Ivory Coast.
Amelowea. Yeah, ni Ivorian.
Okay.
Kwa Siotola yao ni Ivorian, right? Always habari huwa zinasambaa. Bwana umebaki kwa shingapi?
Na nadhani sorry ni wote agent wao ni mmoja pia.
Inawezekana pia.
Yeah, of course.
Zambro Traore.
Yeah, Zambro Traore.
Lakini pia Hans hapo kwa kuongezea, inawezekana pia asikuambie kiasi gani ambacho anapewa, lakini kulingana na kwamba alikuwa na mahitaji ya kuongezewa na amebaki, maanake ni kwamba ameongezwa kile ambacho alikuwa anakihitaji.
No, issue ya Azizi ilikuwa iko open kwa sababu demand ilikuwa ni kubwa. Unajua timu mbili za South Africa zinakudemand, kuna timu za Warabuni zinakudemand. Unajua afu wewe ni free agent, always kubakishwa ni pesa nyingi ilikuwa inahitajika, na kama imetoka dola 500,000 ya kumbakisha Pacome atakuwa anaangalia msimu uliopita sikuscore magoli kama Aziz, sikuassist kama Aziz, lakini mimi nili drive hii timu. Hii timu mimi nilipeleka quarter final kwenye CAF Champions League.
Ndio.
Miguu yangu mimi imefunga magoli muhimu pengine kuliko magoli yote kwenye CAF Champions League msimu uliopita kwa upande wa Yanga. So ukizungumza game mfano na Al Ahly, Game ya 1-1, Yanga wamefungwa goli dakika 85, wachezaji wote wamelala chini, from nowhere Pacome Zouzoua, brilliant moment, ana score. Rejea mechi sijui na Belouizdad, performance nyingi nyingi ambazo amekuwa anaonesha msimu uliopita kwenye CAF Champions League. Lakini hata ukija kwenye ligi ile dabi ya goli 5 ambayo Simba walifungwa, ukiniuliza mimi man of the match nitakwambia ni Pacome, pamoja na kwamba mtu kama Max aliscore magoli mawili, Azizi alikuwa na assist 2 na goli 1, lakini Pacome alifanya ile game kuwa ya kwake. Jinsi ambavyo alikuwa ana drive kutokea upande wa kulia, ana receive mpira kwenye half line, ana dribble kwenda kwenye zoni ya 15, zoni ya 18, anaingia kwenye box, anafanya vitu vitokee. Aliscore pia goli dakika za lala salama mkwaju wa penalty kama unakumbuka. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye msimu uliopita alikuwa ana turn up kwenye game ambazo ni muhimu sana. Kwa hiyo na yeye anaangalia performance yake, pamoja na kwamba msimu huu hajaanza vizuri, lakini anajua Yanga wanamuhitaji zaidi kuelekea mbeleni huko, kwa sababu kuna Champions League group stage inakuja, lakini tumeona kwenye dabi jinsi ambavyo amecheza. Kwa hiyo atakuwa anawaambia maybe nahitaji dola 300,000 nibaki, nahitaji dola 400,000, anaweza kwambia hata dola 500,000.
Wanaanza vyovyote vile atakavyojisikia. Sawa, alianza Aziz Ki akapata alichokihitaji, amekuja Pacome, bado kuna watu kama kina Max Nzengeli ambao wana perform vizuri.
Na nahisi pia mkataba wa Kouassi Attohoula Yao na wenyewe unaenda mwishoni.
Sasa je, ehe, kuna Yao pia na wachezaji wengine ambao wanafanya vizuri, ambao wengine wa nyumbani na wengine wa kimataifa. Sasa ikiwa hawa wote watakuwa wanaendelea ku request, je, klabu ya Yanga inao uwezo wa kuaccommodate hivyo vitu vyote kwa wakati na timu ikaendelea kuwa poa kiuchumi?
Kuna muda unaweza ukaweza kufanya hicho kitu ambacho wao wanakidemand, ila ukiangalia kwa namna ya club ya Young Africans ilivyo sasa hivi, kuna baadhi ya watu unaweza ukawa release kwenye timu na timu bado ikabaki sehemu salama, kwa sababu sajili ambazo umezifanya kwenye msimu uliopita, kuna baadhi ya maeneo unapata hiyo guarantee, hata mtu asipokuwepo bado timu itaendelea kusurvive. Tumeona kwenye usajili wa Chama, angalia mechi ambazo Stephane Aziz Ki hayupo, Chama akiwepo uwanjani. Hayo mapungufu ambayo tulikuwa tunayaona kwenye misimu iliyopita akikosekana Stefan, kuna vitu unaona haviwezi kutokea kamwe, ila sasa hivi kuna vitu vinaonekana.
Havipo.
Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo kuna watu wakikosekana kwenye timu haitakuwa shida kubwa. Issue ni namna ambavyo tayari ile bondi imetengenezwa ya mashabiki na baadhi ya wachezaji. Unakumbuka kipindi ambacho Chama hizo tetesi za kutaka kuondoka, watu aende aende, ila ikifika kipindi cha usajili mashabiki hao waliokuwa wanapiga kelele za aende wanataka abaki.
Ehe.
Kwa hiyo unaona kuna muda inafika ni demand ya mashabiki na baadhi ya viongozi wanakuwa wanashinikiza huyu mtu fulani abaki au mtu fulani aondoke. Kwa hiyo mimi naamini Young Africans ni wao sasa kuamua kumshirikisha kocha Gamondi. Hawa watu bado nawahitaji kwenye timu yako kwa sababu wanachokidemand hatuwezi kuafford. Tukimpunguza kuna madhara yote yatatokea, au tupunguze watu wengine kwa ajili ya kufidia mishahara yao, tumpe huyu mtu aendelee kubaki kwenye timu. Kwa hiyo mimi naamini ni wakati wa Young Africans kukaa chini na kutengeneza mazingira rafiki zaidi ya kumapproach Pacome kuelekea huko ambako wao wanakuhitaji.
Kila wanapoenda kupunguza ni lazima kuwe na mbadala wake, na je, huo mbadala ni mbadala sahihi? Endapo Pacome Zouzoua ataondoka kwenye kikosi cha Yanga, Jeff, nani ambaye anaweza akawa ni mtu sahihi kabisa akawa anaendelea kuifanya vizuri kazi ambayo alikuwa anaifanya Pacome?
Unajua kwenye football huwezi ukamreplace, yani ukampata mtu yule yule yule. Kwa hiyo it's either unaweza kupata mchezaji ambaye ana profile zinazofanana au utareplace kile ambacho mchezaji alikuwa anakupa kwa kuaccommodate mchezaji wa aina nyingine ambaye labda atakulazimu labda ubadilishe mfumo kidogo ili uweze kumaccommodate. Sasa Pacome kwa mfano msimu uliopita kwenye ligi alifunga magoli 7 na assist ngapi alikuwa nazo? 3 sijui 4.
Yes.
Jumla anahusika na magoli 10
10 hadi 11 kitu kama hicho.
kwenye CAF Champions League alikuwa na magoli 3 pia. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwa season ana kuofa anywhere between 10 and 15 goal involvements, kwa maana kwamba anaweza kukupa magoli 8, assists 5, that's a good balance. Anaweza kukupa magoli 10, assists 4 au 5, inategemea. Sasa hizi ni namba ambazo zinaweza kuwa replaced. Si, yani sio namba za kutisha sana ambazo unajua, kwa mfano ukiambiwa kwamba hapa kwenye ligi ya Tanzania toka imeanza wachezaji ambao wamefunga magoli 20 Regardless of their position, whether ni attacking midfielder ama ni mshambuliaji out and out, hawazidi 10 kwenye historia ya ligi, yani hawazidi 10.
Ndio.
So you realize kwamba mtu kwa mfano ambaye anafunga magoli 20 kama ambavyo alifunga Aziz Ki, kama ambavyo aliwahi kufunga Okwi, kama ambavyo aliwahi kufunga Meddie Kagere, kina Hamisi Tambwe, kina Hamisi Kiza, Boniface Ambani au nani anaitwa huyu mshambuliaji wa zamani wa Mtibwa Abdallah Juma.
Aziz Ki.
Hii inaweza ikakufikirisha mara mbili, kwa sababu kuna wakati hata bara la Afrika, bara zima hili la Afrika.